Sobra ya mande brede musikata yendori ya mashende brede mataka hai. Nataka uende mbele za Bwana kabla tujaingia kwenye maombi mengine. Hebu nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu naomba unisamee, kamwambie Mungu naomba unitakase, kamwambie Mungu ninaomba unirehemu yeromoshanda, kwa sababu ya namna ambavyo ulimdharau na kudhani ya kwamba hataki kukujibu. Kumbe shida ilikuwa sio yeye, shida ilikuwa ni ufahamu wetu, shida ilikuwa ni maarifa yetu. Nataka uende mbele za Mungu tukaombe kwa pamoja. Yendoba yekadaba yekokobada, in the mighty name of Jesus. Ropa shianda bredebohoya yenderia mashanda. Baba, tunakuja mbele zako e Bwana, tukiomba toba mfalme wa amani, tukiomba usamehe mfalme wa amani yandaria Masai, kwa jinsi ambavyo tumesema wewe haupo, kwa jinsi ambavyo tumesema wewe hufanyi, kwa jinsi ambavyo tumekudharau, kwa jinsi ambavyo tumeona ya kwamba wewe haupo katikati yetu na hautakaa utusaidie. Yendobaya, yendobaya. Baba, tunaomba usamehe. Baba, tunaomba usamehe. Baba, tunaomba usamehe. Tusamehe kwa kukudharau, tusamehe kwa kukudharau. Yekonda breda mashanda yekoria manda baye. Tunaomba toba e Bwana kwa ajili ya kila neno ambalo tumelisema. Tunaomba toba e Bwana kwa ajili ya kila tendo tulilolifanya tukaonesha dharau mbele zako mfalme wa amani. Yandaria mosikatabaye yekoria maaya, mara zote ambazo tumekushusha na we ukaonekana sio Mungu katikati ya watu wanaotuzunguka, ukaonekana sio Mungu kwenye mioyo yetu, ukaonekana sio Mungu kwenye vizazi vyetu. Lakini kumbe shida ilikuwa ni wewe, lakini shida ilikuwa ni sisi. E Bwana, tusamehe kutokukuamini, tusamehe kutokukuamini e Bwana. Yandaria masikadabaya, hata zile mara ulikuja ukasema na sisi tukasema wewe ni muongo, hautatimiza ahadi zako. Kumbe shida ilikuwa ahadi, shida ilikuwa ni maarifa. E Bwana, tusamehe mfalme wa amani, turehemu e Bwana, tusamehe mfalme wa amani. Yandarebredekota haya, hebu endelea kwenda mbele za Mungu. Ni nini ulisema wakati hajakusaidia? Mwambie akusamehe, mwambie akusamehe popote ulipoinua mikono yako mbele zake. Yendoria mashanda baye yekoko ramande baye yendoria mashende brede kataya yokoria mande brada bahaya. Baba, tusamehe kwa kuto kukutafuta. Tulijua upo, maana neno lako linasema mtafuteni Bwana maadamu hapatikana, lakini hatukukutafuta. Tulitafuta wanadamu, tulitafuta waganga, tulitafuta marafiki, tulitafuta wengine mpaka wakageuka kuwa adui zetu. Lakini Baba, tunaomba toba, tunaomba uturehemu tena, tunaomba uturehemu tena. Neno lako linasema kwenye Zaburi 102 mstari wa 13, lakini wewe mwenyewe utasimama yandaria mashende na kuirehemu Sayuni yendo robrodomohoya, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Baba, tunajua wakati wa kutuhurumia umefika, ndio maana umeleta neno lako, ndio maana umejifunua kwetu, ndio maana umesema tukujue wewe ili tuwe na amani. Asante kwa ajili ya kutufundisha kuhusu wewe yendoria mashende brede kotae. E Bwana, tunaomba rehema zako. E Bwana, tunaomba rehema zako iondaria mashende baya, maana tunajua imekupendeza majira kama haya. E Bwana, uje utusaidie, uje utusaidie, uje utusaidie. Iondaria mashanda yekokota Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako, in the mighty name of Jesus. Odia mashede yenderebrede akaria mahaya, wewe uitwae Mungu wa rehema, wewe uitwae Mungu wa rehema, tunaomba uturehemu, maana ukirehemu unafanya, ukirehemu unaponya, ukirehemu unajifunua. Yendoria masanda baya, na kabla tujaja kusema neno lolote, e Bwana, yendoria mashaya, rehema zako ziwe juu yetu, rehema zako ziwe juu yetu, rehema zako ziwe juu yetu. Na asante e Bwana kwa ajili ya kila mtoto wako mfalme wa amani ambaye e Bwana amekuja leo na amekuja kusema neno ya kwamba sasa anajua ya kwamba wewe upo, Sasa anajua ya kwamba utamsaidia. Sasa anajua ya kwamba anahitaji kukutafuta ili wewe ujifunue kwake, na sio mwanadamu na sio mtu baki, lakini wewe e Bwana, in the mighty name of Jesus. Baba, nakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya kila mtoto wako e Bwana ambaye alifanya makosa, na yale makosa e Bwana yalikuwa na ushahidi. Yendoria mashanda mana mayaka bade, maana ninajua umemsamehe, na leo hii utamtembelea, na leo hii utamtembelea, na leo hii utamtembelea yule mtoto wako ambaye Bwana hakuna aliyetaka kumsaidia, yule mtoto wako ambaye hakuna anayetaka kumtetea, yule mtoto wako ambaye anaona hamna anayeona ana haki ya kusaidiwa, yule mtoto wako Bwana ambaye hakuna anayemtafuta kujua anaendeleaje. E Bwana wa majeshi, wewe uitwaye Elroi, wewe uitwaye Elroi, ninakuita saa hii juu yake, ninakuita saa hii juu yake, in the mighty name of Jesus. My Lord, my God, my Lord, my God. Naona nguvu za Mungu zikitikisa, zikitikisa watu ambao walifanya makosa kabla. Lika mayama nama yena yamayamana, ninaona njia mpya zikifunguliwa mbele yako. Yekori amanda yenda rabada, ninaona ulifanya makosa na wakawa hawataki kukurudisha kazini. My God, naona ukiwa unarudi kwenye kazi hiyo hiyo, unarudi kwenye kazi hiyo hiyo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona ulikuwa ni homeless na ukuwa na sehemu ya kulala. Sikia neno la Bwana, Elroi anakutengenezea mahali pa kulala. Yenda baya baya ba papa yeko rama shanda bade yenda riama sata bahaya yekoko rama shende brede yenda riama mama saka. My Lord, my God, my Lord, my God, repa papa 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 yenda riama sata. Ninaona single mother, una watoto watatu. Sikia neno la Bwana. Ninaona kijana anakuja akiwa hana hata mtoto. Nasikia ndani yangu Mungu anasema, mimi naitwa Elroi, mimi natengeneza, mimi naumba, mimi natengeneza, mimi naumba. Yekoko daba, yekoko daba, yekoko daba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona nguvu ya Mungu ikiwa inaingia kama kimbunga kwenye nyumba za watu. Mwingine ulikuwa umesimama, utaona kana kwamba unadondoka chini. Huyo ni Elroi, huyo ni Elroi, huyo ni Elroi. Na akija atajitambulisha yendo baya ya kwamba ni mimi mwanangu, atakuita kwa jina lako. Yenda ria mama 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 shanda baye hora papa yande ye karamanda baya. Yes Jehovah, tembelea watoto wako. Ninaona kuna mtu uko Dodoma unatembelewa na Bwana. Ninaona msichana uko Kigoma unatembelewa na Bwana. Ninaona mtu uko Malaysia unatembelewa na Bwana. Yonda rama, Elroi anapita, Elroi anapita, Elroi anapita, Elroi anapita, Elroi anapita. Ye karamashanda. Wengine unasikia kama moto unapita kwenye mwili wako. Yesu huyo ni yeye, Yesu huyo ni yeye. Ninaona magonjwa yanakimbia, ninaona magonjwa yanakimbia, yale ambayo yalikuwa yana vyeti. HIV na chana hicho cheti, hiyo kansa na chana hicho keti, mfumo wa uzazi na chana hicho cheti. Yandabaya, yandabaya, yandabaya. My God, my Lord, my God, my Lord. Wewe uinuliwe juu sana, wewe uinuliwe juu sana, wewe uinuliwe juu sana. Ya rama ya manda yekoko ramaya. Ninaona Bwana anashughulikia tabia, ninaona tabia za ukahaba zinaondoka, tabia za ukahaba zinaondoka. Ulikuwa unasubiri hadi mwanaume akupatie pesa, na nasikia huyo mtu unapiga kelele. Pepo la ukahaba, achia maisha yake. Pepo la ukahaba, achia maisha yake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, achia maisha yake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naona hujatoka, umekaa kwenye miguu. Toka kwenye hiyo miguu, toka kwenye hiyo miguu, toka kwenye hiyo miguu. Namuona na jini mahaba. We mahaba ulikaa kwenye kidole, we mahaba ulikaa kwenye kidole, we mahaba ulikaa kwenye kidole, na kuondoa sahihi. Achia hayo mahusiano. Alishafanya makosa mwanzo, hatafanya makosa tena. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona msichana mwingine ulikuwa umesimama, huu muda tunaoomba, unasikia kutapika. Kila ulichokula ambacho kimeleta tabia mbaya, kitoe sahihi, kitoe sahihi, kitoe sahihi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila hirizi, Right now ninaiunguza kila hirizi, hirizi, hirizi yekokopatae, kila machali ulioenda kuchanjwa kwa mganga, ninaweka moto, ninaweka moto, ninaweka moto Eliroi, ninaweka moto Eliroi, ninaweka moto Eliroi, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila ambaye amekataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, Eliroi anashughulika na wewe in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nafuta hiyo roho ya kukataliwa, nafuta roho ya mauti ambayo inafuatilia, nafuta mauti, nafuta mauti in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yekoko baya, wewe ambaye unajiona ufai na ndani yako umejaa uchungu, na ndani yako umejaa uchungu. Ninamsikia msichana analia kama mbwa, yondobo, yondobo, yondobo. Nafuta maneno yaliyoandikwa ndani yako ya kwamba wewe ni mbwa tu, utakula makombo tu, hautafanikiwa tu, umefiwa wewe, nani atakaa na wewe, nani akupende wewe? Nafuta hayo maneno yote in the mighty name of Jesus. Ninayabandua ndani yako in the mighty name of Jesus. Yekokobaya yende brede, nayabandua hayo maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno uliosemewa, ukiwa unasikia, ukiwa hausikii. Ikaramashaya. Ninaona msichana mwingine, marafiki zako walikuendea kwa mganga, ninawaona wakiwa wanataja jina lako na wanasema usikae ukafanikiwa. Ninafuta hayo maneno walioenda kusema kwa mganga in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wewe pepo wa hasira uliyekaa ndani ya huyo msichana, uliyetokea kwa mganga ukakaa ndani ya huyo msichana, toka ndani yake in the mighty name of Jesus, toka ndani yake in the mighty name of Jesus. I free you from today, I free you from today. Kila pombe, kila anayekunywa pombe, ninakufitinisha na addiction ya pombe, addiction ya sigara, addiction ya bangi. Ninatangaza Eliroi anapoingia bangi unatoka, Eliroi anapoingia ulesbian unaondoka, Eliroi anapoingia gayism inaondoka, homosexuality, bisexual, in the mighty name of Jesus. Na kuna mtu ambaye unanisikiliza na ulikuwa unataka kwenda kubadilisha jinsia, hauelewi, lakini kila wakati unaambiwa unafaa kuwa mwanaume na unataka kwenda kufanya surgery, pepo uliyekaa ndani yake, pepo uliyekaa ndani yake, out in the mighty name of Jesus. Right now in the mighty name of Jesus. Achia huo mwili wake, achia akili yake in the mighty name of Jesus. Toka humo ndani, toka humo ndani na kuona hujatoka, unamdanganya, unamdanganya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaona msichana mwingine ulikuwa unaumwa miguu, unaumwa miguu na ninakuona uko kwenye wheelchair. Weka mikono yako kwenye magoti in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ninaweka mikono yangu juu ya magoti yake, ninaweka mikono yangu juu ya magoti yake, ninaweka mikono yangu, yes, juu ya magoti yake. Ninaona hayo magoti yako akiwa anatetemeka, hiyo ni nguvu ya Bwana. Yendo ramashanda. I speak healing right now. I speak healing right now. I speak healing right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu, ninatangaza ya kwamba utawapa watoto wako maelekezo, utawapa watoto wako maelekezo. Nini unataka wafanye, e Bwana? Maana Eliroi, wewe ni Mungu utoaye maelekezo, utoaye maelekezo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nami nakuita tena, e Bwana, wewe ambaye una jina lako, wewe ambaye ni Mungu mwenye nguvu, nakuita tena El Gibo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye ukisimamia jambo ho, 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 unamaliza na nalo, wewe ambaye hakuna unaloshindwa, wewe ambaye tukikuita mbingu zinasikia, ardhi inasikia, upepo unasikia, mawingu yanasikia. Yekanda baya baya baya, yekoko baya baya baya. Ninaona mtu ambaye ulikuwa unashindwa kuvuka, maana ardhi ilikuwa kinyume na wewe. Sikia neno la Bwana ardhi, sikia neno la Bwana ardhi. Kuanzia saa hii ardhi utakuwa upande wake. Yekobaya yendaba, yekobaya hehe yendaba, yekora mashanda. Ninaona Bwana akiwa anakutoa kwenye kifungo cha HIV, HIV, yendoba yekoko, yendoba yekoko. Oh mighty God, oh mighty God, Elgibo, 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 yendoba yekaka yekoko yandaba yekoko rapata.
Kuna watu ambavyo ninavyoomba unasikia kutikisika mwili mzima. Hiyo ni nguvu ya Bwana, hiyo ni nguvu ya Bwana. Hata mi nguvu za Mungu zimenifunika. Iendo romo shaya katika jina la Yesu. Wewe uliye mshauri wa ajabu na kuruhusu wape ambacho kimesimama. Iendo riamashaya, wape ambacho kimesimama kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ninakukaribisha, vuruga kila mazingira yanayowazuia, vuruga kila watesi waliosimama nao kinyume. Iendaba yekoko, yenda ba yekoko, yenda ba he, yenda ba haha, yekakabaya. Wajue wewe ni Bwana, na ya kwamba hata wakikaa kwenye shida muda mrefu, ukija kama Elgibo, hizo shida zinaondoka. Iondoria mashaya, hilo tatizo lililokuwa kubwa kuliko wewe, oria matabaya, wewe ambaye uliingizwa ndani ya lile hekalu na Dagoni akadondoka. Leo kila kisichokuwa cha kwako kinadondoka, kila kisichokuwa cha kwako kinadondoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatamka kila ambacho sio pando, kila ambacho sio pando la Bwana kwenye uchumi, kila biashara ambayo ilikuwa inakufa mara kwa mara na umeona biashara ni tatizo kubwa zaidi, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaruhusu hiyo biashara kuanzia leo Elgibo akaishughulikie. Ninaruhusu hiyo biashara kuanzia leo ikachanue, in the mighty name. Wote ambao walikuwa wanahitaji kazi na wamekaa kwenye hicho kifungo muda mrefu, Baba, ninakata hiyo minyororo, ninakata hiyo minyororo. Wewe Elgibo, pita, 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 pita. Ora mama mama, ora mama mama mama. Ninaona simba akiwa anapita kwenye nyumba za watu, na ninaona akiingia kwenye hizo nyumba mafisi yanakimbia, ninaona mafisi yanakimbia, ninaona mambwa mwitu yanapiga kelele, maana mwenye nyumba amekuja. Yenda ba yekabada, yenda ba yekokoya, yekarama shanda. Elgibo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aliyedhulumiwa haki yake na wamekaa kwenye shida muda mrefu kwa sababu ya kesi ya mirathi, naona kesi inafutwa leo, naona kesi inafutwa leo, naona kesi inafutwa leo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rama mama shanda, endelea kuomba, mwambie Bwana akufanyie jambo. Ninaona mapepo yamefumuka kila mahali, wengine wanakimbilia kwenye miti. Namwona msichana mmoja umeacha simu, umekimbia nje kwenye mti, toka, rudi ulipo, in the mighty name of Jesus. I'm calling you in the spiritual realm, rudi ulipo. Huo mti ninaukata kwenye ulimwengu wa roho, huo mti ninaukata kwenye ulimwengu wa roho, maana ni mti ambao ni wa matambiko na ulikuwa ujui ndio uliokuwa unatumika kukufunga. In the mighty name of Jesus, kila uchawi uliofanyika juu ya huo mti, out in the mighty name of Jesus. Ninafungua hayo mafundo, ninafungua hayo mafundo. Ninaona msichana nguo yako ya ndani ikiwa imeenda kwa mganga, na baada ya kwenda kwa mganga ukaanza kuumwa mfumo wa uzazi, mirija ikastuck, mirija ikastuck. Umeolewa na haujapata mtoto, pepo uliyekaa kwenye hiyo mirija, pepo uliyekaa kwenye hiyo mirija, out of her in the mighty name of Jesus. Out of her in the mighty name of Jesus. Out of her in the mighty name of Jesus. Huyo ni mali ya Elgibo, sio ya kwako. Ni mali ya Elgibo, sio ya kwako. In the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Achia huo mwili, achia huo mfumo wa uzazi. Ninaona fibroid zikiwa zinadondoka in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila ovarian cyst, kila ugonjwa ndani ya mfumo mzima wa uzazi, achia mwili wake. Ninaona msichana mwingine unabanduka ngozi, una mapele, alafu yanabanduka banduka, alafu sasa hivi ninavyoongea unawashwa, ni kama hofu imekujaa. Pepo uliyekaa kwenye ngozi, pepo uliyekaa kwenye ngozi, achia ngozi yake, achia ngozi yake, achia ngozi yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Romoshia ramama, romoshia ramama, yonama yekaba, yonama yekaba. Ninamuona simba wa Yuda akiwa juu ya paa, na nilikuwa najiuliza, naona amepanda juu ya paa la nyumba, nauliza ni nini? Anasema nang'oa, naweka paa jingine, nang'oa, naweka paa jingine. Wote wanaohitaji hatua kwenye ujenzi, wanaohitaji hatua kwenye ujenzi, natamka Elgibo na akawape hiyo hatua, natamka Elgibo na akawape hiyo hatua. Wote wanaohitaji hatua kwenye mahusiano, yenda ba yekoko, yenda ba yekoko, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo hatua ikawe juu yao, hiyo hatua ikawe juu yao. Natangaza ndoa nyingi 2021, natangaza mahusiano yatakayodumu, natangaza ndoa nyingi 2021 katika jina la Yesu. Kila aliyekuja kukutesa ninamtoa, na kila aliyekuja kukuibia ninamtoa, aliyekuja kukudhalilisha Ninamtoa, lakini natangaza ya kwamba watakuja vijana watakao kusogeza kwenye maono in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Karamashai yekokotai yendabaya, weka mkono wako kwenye macho yako in the mighty name of Jesus. Nataka kuomba na wewe kwenye macho yako ili Mungu afumbue macho yako ya ndani uweze kumjua zaidi, uweze kumjua zaidi in the mighty name of Jesus. Baba, walipoweka mikono kwenye macho yao, chochote kinachowazuia wasikutafute wewe, wasikuone wewe, ila wanaona habari ambazo ni mbaya, wanaona vitu negative, wanaona vitu visivyokuwa na maana, ninavikamua, ninaviondoa katika jina la Yesu Kristo. Macho yao ninayatakasa kuanzia sasa. Kuna mtu ninavyoongea umeweka mkono kwenye macho na unaona hayo macho kama yanakuwasha. Pepo uliyeshikilia macho yake, pepo uliyeshikilia macho yake, toka in the mighty name of Jesus. Mwingine umeweka mkono kwenye macho na unaumwa kichwa, migraine headache, migraine headache, migraine headache, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa. Huyu sio wa kwako, ni mali ya Elgibo. Huyu sio wa kwako, ni mali ya Elroi. Katika jina la Yesu. Baba atakujua wewe, Baba atakujua wewe, atapata amani, atapata amani, atapata amani in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Weka mikono yako kwenye masikio. Oh ya rama yenda baba baba ye koko koko koko. Wengine naona wanatapika, kuna mtu namuona anatapika vitu vya njano, wengine wanatapika vitu vyeusi. Huyo ni Elgibo na Elroi, huyo ni Elgibo na Elroi, huyo ni Elgibo na Elroi. Wanasafisha kila kitu. Ramashanda. Baba, wameweka mikono kwenye masikio yao in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Napitisha damu yako kwenye yao masikio, kila masikio yaliyowekwa wakfu kipepo, kila masikio yaliyowekwa wakfu kipepo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naachia sasa, nayaachie sasa, nayaachie sasa, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Nayaweka huru, watasikia neno la Bwana, watafata neno la Bwana, watasikia neno la Bwana, watafata neno la Bwana. Nafunika fahamu zao in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yokarama yendaba yekoko yendaba yekoko yendaba yekoko maanama yamamama yanama yamamama. Nafunika fahamu zao e Bwana, ya kwamba watajifunza neno lako. Naweka kiu ya maombi, naweka kiu ya maombi, naweka kiu ya kusoma neno. Yeromomomosha yekaramamande o ramamamamashanda yekoriamamamamashanda. Watarudi kusoma neno lako, maana watajua wewe ni Bwana. O ramashanda, Roho Mtakatifu ukafanyike kuwa mwalimu kwao, ukawafunulie na maandiko. Yendoriamashekata yedabrede masianda. Hebu anza kumwambia Bwana neno la shukrani. Anza kumwambia Bwana neno la shukrani kwa ajili ya siku 4 alizotupa za semina, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukutenga na uovu. Yendo mashete brede. Baba, tunasema asante, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya kuponya Bwana, asante kwa ajili ya kurekebisha Bwana, asante kwa ajili ya uumbaji Bwana. Oria mande bayaya, tumekuona ndani ya hizi siku 4, umesema na sisi e Bwana, umetufungua e Bwana, umetutetea e Bwana. Oria mama yandaba yekora mashende baye, tunakurudishia wewe sifa, tunakurudishia wewe heshima, tunakurudishia wewe utukufu kwa kila ambacho umefanya e Bwana. Ona ulivyoponya watoto wako Jehova, ona ulivyowatengenezea njia watoto wako, mfalme wa amani. Oria mashanda, angalia wanavyokushangilia popote ulipopiga makofi mbele za Bwana. Ora mama mashedaba yekoria mande baye. Oh, asante Jehova Shama. Oh, asante Jehova Nisi. Oh, asante Elroi. Oh, asante Elgibo. Wewe ambaye umesema tukujue na tumeona e Bwana, katika neema uliotupa mbele ya uwepo wako tumekufahamu na wewe umetupa amani, na sio amani tu, lakini e Bwana iondariamase iendaramahaya. Asante kwa ajili ya mema ambayo Bwana yatatujilia. Asante kwa ajili ya mema ambayo yatatufuata. Asante kwa ajili ya wema Bwana. Asante kwa ajili ya fadhili Bwana. Tunakupenda wewe, tunakuabudu wewe, tunakurudishia sifa wewe, tunakurudishia heshima wewe. Nani zaidi yako? Hakuna. Nani anayekuzidi? Hakuna. Iyo ndani ya mashanda, wewe Bwana ambaye umekuwa na sisi. Ora mama mashaya, wewe Bwana utakayeendelea kuwa na sisi. Oria mama mashanda, wewe Bwana ambaye hautatuacha tena, wewe Bwana ambaye utakuwa kimbilio letu, Wewe Bwana ambaye utakuwa ngao yetu, wewe Bwana ambaye ni kigao chetu, wewe Bwana ambaye ni msaada wetu, wewe Bwana ambaye ni kimbilio letu. Oria Mashai, unayeitwa Alfa ulianza nasi, unayeitwa Omega umemaliza nasi. Tunakurudishia sifa pamoja na heshima, e Bwana. Tunakupenda Jehova, asante kwa ajili ya wema wako e Bwana. Tunalibariki jina lako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.